Hiyo ilikuwa rekodi, lakini moment ambayo ilikuja imevunja rekodi ni baada ya ile barua ya Simba kuwekwa mitandaoni ya AGGY Simba 123, kwa sababu nilikuwa naamini ni shabiki ambaye anahitaji kuwa shabiki wa mfano. Hiyo kidogo ilinivuruga kwa kiasi kikubwa. Lakini kwenye football ilikuwa ni mechi dhidi ya Udisongo, mechi ambayo ilifanya, ukiangalia hizo tattoo ambazo nimezichora ni baada ya ile mechi.
Baada ile mechi. Na tukio kwanza, ile tattoo inamaanisha nini? Kwa sababu inawezekana naona kama ina logo ya klabu ya Simba. Kama sioni vizuri au unaweza kuelezea vizuri tu hapa watu waweze kuelewa.
Ni mechi ambayo tulikuwa na asilimia kubwa ya kufanya vizuri. Lakini goli la Miquissone likatuharibia. Ni mechi ambayo iliniuma sana. Yaani nilitolewa uwanjani na maaskari kufukuza mashabiki uwanjani. Nilishindwa kutoka uwanjani. Iliniuma sana. Ilifikia sehemu ambako yani kwamba nilikuwa nataka kukata tamaa ya kushabikia timu. Yaani nikawa naona kama mapenzi yangu kwa timu kama vile sasa yanataka kuondoka. So ni mechi ambayo ilinipa maumivu makubwa. Nakumbuka ile siku nimetoka uwanjani, nilirudi nyumbani kwangu saa 10 alfajiri.
Saa 10.
Saa 10 alfajiri. Nilitoka Taifa pale nje kuna sehemu hivi. Kuna baa moja iko nje ya uwanja. Nilienda nikakaa pale, sikuelewa hata sijui ninafanya nini. Nikatoka pale nikaenda kuna sehemu moja Temeke. Sitaki kutaja hilo eneo. Hiyo sehemu kuna ni kama hoteli ila kuna klabu, kuna sehemu ya kula chakula na nini. Nilivyotoka pale nilivyoingia kwenye hiyo hoteli nikakaa sehemu ya kula chakula. Nikaagiza vinywaji, sikula, sikuweza kula. Nikatoka pale nikaenda klabu. Nikaenda klabu nikapigwa na baridi sielewi. Hapo muda ukawa unaenda nazurura mule. Nikakaa pale, yani sielewi nini ambacho, yani nini nataka, yani kama vile nimepoteza.
Yaani mechi ya kuvuruga kabisa.
Yani ilinivuruga. Unajua unabeba, ndio maana watu wanakufa. Yani niliamini sasa ndio maana watu wanakufa, na ile pale ndio ilinisaidia mimi kuwa imara na kuwa shabiki ambayo niko leo.
Yaani huge expectations.
Nimefika muda umeenda mpaka saa 10 nikarudi nyumbani. Kutoka pale kwenda nyumbani kwangu napoishi sio mbali. Tu nienda nyumbani. Nikaenda nyumbani nikajifikiria, kwa mimi nataka nini? Nataka nini? So nikaamua kwa sababu mimi naipenda Simba. Na ni kwa mapenzi yangu naishabikia Simba, sijalazimishwa na mtu yoyote. Mimi mamangu Yanga wa kulialia kabisa.
Mamako mzazi?
Kabisa. Kwa watu ambao wanafuatilia wanafikiri wanajua na washaona. Hata mechi ya mwisho tumecheza Yanga wa Jamii nilikuwa naye uwanjani. Alikuja kwa ajili ya hiyo mechi. Babangu mimi ni Simba. Kwa hiyo nimecheki upande wa baba. Kwa hiyo nataka nini? Niache kuishabikia Simba au nataka niendelee kushabikia Simba? Nikasema ndio likaja mimi, of course kabla ya hiyo nina tattoo ya kwanza ambayo nilishachora nikiwa nayo kabla wakati huo, ilikuwa hii ni ya jina tu. Wakati huo nilijiitaga jina la Mrs Simba. Ilikuwa ndio jina langu la kwanza ambalo lilikuwa lilinipa umaarufu pia.
Okay.
Kwa hiyo nikasema kwa sababu naipenda Simba na kama nataka kuendelea kushabikia Simba natakiwa kufanya jambo kwa ajili ya mapenzi yangu.
Ya Simba.
Hata ikitokea Simba ifanye vibaya, ishuke daraja, ifanye nini, mimi nitabaki kuwa Simba. Ndio likaja wazo la kuchora tattoo. Nikachora hizi tattoo zote mbili kwa siku moja.
Okay. Okay.
Tattoo moja ni ya logo.
Okay.
Ilikuwa logo ile ya zamani ambayo sasa hivi imebadilishwa imekuwa logo nyingine. Alafu mimi najivunia kuwa na hiyo logo kwa sababu ni uhalisia wa Simba.
Okay. Hii ya huku?
Logo nyingine hii ni mnyama, mnyama Simba. Kwa hiyo niliamua kwa sababu naipenda Simba na hata ifanye nini, mimi nitabaki kuwa shabiki loyal wa Simba. Hata Simba ikifanya vibaya kiasi gani, sitoacha kuisupport Simba na sitoacha kuwa mkweli kwa ajili ya timu yangu.
Okay.
Hiyo ndio ilikuwa kiapo changu.
Na hiyo logo ya hiyo tattoo ya hapo mkononi?
Hii hapa. Hii ni jina tu. Ndio hiyo Mrs Simba Sports Club.
Okay.
Yeah, yep. Lakini za mabegani ni logo na ile pale ni mnyama, na sijutii yani.
Aha.
Yaani nafurahia kuwa nazo na niko proud sana sana.
Uko proud kabisa. Okay, umeelezea vizuri. Vipi kuhusiana na moment nzuri tangu umeanza kushabikia Simba?
Momenti nzuri zipo nyingi.
Yaani ile nzuri zaidi kuliko zingine zote.
Momenti nzuri zipo nyingi sana. Nzuri kuliko zote za Simba nyingi. Ilikuwa mechi ya Simba dhidi ya Nkana. Hiyo ndio ilikuwa moment ambayo ni bora bora bora. Nafikiri bora ya zote. Zipo moment nzuri, lakini mechi ya Nkana ilikuwa ni moment ambayo ni bora sana. Simba anavuka kwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ndo moment yangu ambayo ni nzuri na bora ambayo haiwezi kufutika.
Hivi ilikuwa ni ya kuvuka robo kwenda makundi, kwenda makundi nakumbuka.
Ilikuwa ni makundi au robo? Ilikuwa makundi for the first time, eh?
Kwenda makundi, yeah. Yeah, kwenda makundi.
For the first time.
Yes.
So first time ya miaka ya hiyo, lakini kwa miaka ya sasa ilikuwa ndo hiyo. So ilikuwa ni ndo kitu ambacho sitoweza kukisahau na kilikuwa ni moment ambayo ni ya furaha, na zingine sasa zilikuwa ni mazoea kwa sababu tayari yeah.
Kuna kitu fulani kinaendelea sasa hivi. Aliyekuwa afisa habari wenu wa zamani kwa maana ya Haji Sunday Manara, inasemekana za chini ya kapeti watu wanakuambia inawezekana anaomba kurudi ama kurejea Simba. Wewe hizo taarifa umezisikia lakini hujazipata.
Sijazipata za yeye kurejea.
Lakini pia unazungumziaje hizi taarifa kama akiweza kurudi, je, nafasi yake ipo ama kuna legacy ambayo ameiacha?
Kama nilifuatilia jana katika mitandao, kuna vitu amevizungumza kama vile yeye hajawahi kuwa mwanachama wa Simba, hajawahi kuwa na kadi ya Simba, lakini ana kadi ya Yanga, yeye ni Yanga. Sasa nafikiri ningekuwa ni mimi angebaki tu kule kule. Haina haja ya kurejea Simba kwa sababu aliondoka kwa aibu kubwa na aliondoka kwa kejeli na maneno mengi, kwa sababu bwana, teknolojia haidanganyi. Vitu vingi viko mitandao. Kama leo hata umeona asubuhi kwenye mtandao wangu nimepost wakati anaondoka Simba, anapomlilia Babra akisema Babra amefanya 1 2 3, amesababisha yeye kuondoka Simba. Leo anakuja kutuambia aliyesababisha yeye kuondoka Simba sio Babra wala Somo, ni mtu fulani. Kwa hiyo nataka kumuelewa huyu mtu kwanza mwenyewe hajui nini ambacho anataka. Mimi nafikiri yeye aliamua kuchagua maslahi kuliko kile ambacho kipo moyoni mwake na kuliko Simba iliyomfikisha pale alipo.
Yeah.
Kwa sababu mimi nakumbuka katika watu ambao leo watajivunia kuwa pale walipo ni pamoja na yeye, kwa sababu Simba ndio ilimfanya yeye akaonekana hata na hao wengine. Na kama unakumbuka wakati Yanga wanamleta Engineer Hersi, walitafuta namna ya kuivunja vunja Simba, ile kuwa mabingwa mara 4 na nini na nini, walijaribu kutuvunja vunja. Katika mbinu zao za kutuvunja vunja ilikuwa ni pamoja na yeye kumchukua, kama unakumbuka Senzo walimchukua kipindi hicho na nini na nini.
Yes.
Kwa hiyo waliamua kutuharibia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa sababu yeye aliangalia pesa, angebaki kwenye pesa, kwa sababu huku Simba sisi wengi tuko kwa ajili ya mapenzi tu, sio pesa.
Na sio pesa. Okay. Na kauli ya kusema kwamba yeye kuna interview moja aliifanya akasema kwamba hawezi kuhama Simba eti kisa kwa sababu anaenda labda upande wa pili hata kama akipewa pesa zote za benki kuu. Hii kauli wewe unaizungumzia?
Sasa mtu kama anaweza kuzungumza kitu kama hicho, alafu leo akwambia anataka kurejea Simba, kwa mtu mwenye akili unafikiria, afu then unajua kwamba huyu ni mtu wa namna gani, shida yake ni nini na anataka nini.
Okay.
Mimi nafikiri kwa the way ambako sasa hivi yupo na pale ambako amefikia, angetulia tu akabaki, kwa sababu unajua mpira ndio umempaisha, mpira umempa jina, umemfikisha pale alipo. Endorsement nyingi anazozipata zote zilianzia huku kwenye mpira, umaarufu kaupatia huku kwenye mpira. Lakini sasa hivi ukiangalia anajaribu kujitutumua ili azungumzwe kwa sababu anasaulika. Ukiangalia wasemaji walioko sasa hivi hasa kwa timu hizi mbili au timu tatu ni tofauti na kipindi kile. Kipindi kile unajua watu walikuwa wanahubiri sana vita. Ndio maana mashabiki wengi walikuwa wanapigana uwanjani hivi natokea hivi, lakini angalia leo hao watu wawili Ahmed Ally na Ally Kamwe, maybe na yule dogo sasa hivi kidogo anajileta leta pale kutoka Azam. Unaona sasa hivi utani ndo sehemu ambayo sasa hivi imetawala. Yaani sasa hivi ni Utani sana sana hata kwa mashabiki.
Okay.
Sasa unaona tunashirikiana, tunafanya yale ya kugombana na kupigana tena, sijui shabiki wa Yanga akija mechi ya Simba ugomvi, akija wa Simba akienda mechi ya Yanga kupigana, imepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu gani? Hawa jamaa wanahubiri upendo, hawaoneshi ile vita. Lakini kipindi yeye kwenye mpira ilikuwa ni vita, ugomvi kila wakati, na yote alikuwa anasababisha kwa kiasi kikubwa. Lakini sasa hivi nyakati tena zinamkataa, zile zama zishapita.
Yeah.
Umaarufu wake sasa una drop kwa sababu ashatoka kwenye kile ambacho kilikuwa kinampa umaarufu. Ndio maana sasa hivi anajaribu kuzungumzia Simba. Ukizungumzia Simba lazima unapata jina, unapata kiki. Ndio maana yeye sasa ameamua kuzungumza sasa hivi ili watu tuanze kuona nini anafanya. Kingine tuna mechi Jumamosi. Inawezekana pia hii ni mbinu mojawapo ya kufanya watu tuanze kumdiscuss yeye kwenye mitandao badala ya kufikiria tuna game kubwa. Sababu Simba inataka ushindi, inataka heshima ambayo tumepoteza kwa misimu kadhaa. Tunataka furaha ambayo tumepoteza kwa misimu kadhaa. Kwa hiyo pia ni mbinu inawezekana ya kutufanya sisi tumjadili yeye, lakini ukiangalia hata kwenye mitandao sasa hivi jamaa ame drop kwa kiasi kikubwa. Wanaomfuatilia nafikiri ni watu wengine, lakini huku kwenye mambo ya mpira ashapoteza watu wengi sana. Yeah.
Umegusia swala la game ya Jumamosi, Kariakoo Derby. Michezo mitatu ya mwisho ambayo imekutana, Simba alipoteza michezo yote. Mchezo wa kwanza 5-1 akiwa mwenyeji Simba, lakini pia mchezo wa pili 2-1 Simba akiwa mgeni, lakini mchezo wa tatu Simba akiwa mwenyeji, ngao ya hisani kwa maana ngao ya jamii, alipoteza goli 1-0. Kama shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba, kuelekea mchezo huu, pengine unaamini timu yako inaweza kafanya jambo ika break records ambazo Young Africans ameweza kuset michezo mitatu ya mwisho ya hivi karibuni?
Kwanza tu niseme sio mechi nyepesi, sio mechi ngumu. Mi kwa upande wangu, mimi kama Aggy na waheshimu Yanga na wamekuwepo bora kwa misimu mitatu mfululizo, huu msimu wa 4 wamekuwa wana ubora, wanafanya vizuri. Zile nyayo ambazo tulikuwa tunazipita sisi wao wanazipita, lakini pia wao wasichukulie kutufunga mara kadhaa mfululizo ndo kwamba hii game pia itakuwa rahisi kwao. Ni game ambayo ni ngumu sana. Nafikiri ambaye atachanga karata zake vizuri anaenda kupata ushindi. Lakini mimi kwa upande wa timu yangu, nina timu ambayo inajitafuta kama tulivyosema. Nina timu ambayo inataka kuonesha kwamba ni timu ambayo inaweza kufanya vizuri msimu huu pia tukachukua ubingwa, japo sio malengo yangu mimi kama mimi, sisemei klabu, sio malengo yangu ya ubingwa, lakini inaweza kuwa bingwa kama tukifanya vizuri. Na kuwa bingwa ni pamoja na kumfunga mtani. Na kumfunga mtani ni mechi ya Jumamosi. Vile ninavyowaheshimu sio kwamba sitowafunga, au vile ninavyowaheshimu sio kwamba naidharau timu yangu. Na ni timu ambayo inajitafuta, lakini vijana wanafanya kazi kubwa. Tuna damu changa kama nilivyosema, na tunaona spidi yao uwanjani ya kupambana kutafuta ushindi. Ni watu ambao wanataka kuonesha kwamba na wamekuja Simba kufanya kazi. Wamekuja kufanya kazi kubwa ya kurudisha furaha ya mashabiki wa Simba. Kwa sababu leo hakuna shabiki yote wa Simba ukimgusa hana hofu kuhusu mechi ya Jumamosi. Kwa nini? Obvious, kama binadamu umepitia magumu kadhaa, umekutana naye mara kadhaa na ameweza kukuadhibu, lazima unakuwa na ile hofu kubwa kuelekea mechi hiyo. Lakini mimi naamini vile wao wanavyojiamini na sisi ambavyo tuna hofu kuelekea mechi ya Jumamosi ndivyo ambavyo tunaenda kumwadhibu. Kikubwa ni kwamba Simba sisi ni wenyeji, wana Simba waje uwanjani kwa wingi. Wakati tiketi bado zipo. Natamani kuona robo tatu ya uwanja ni mashabiki wa Simba, kwa sababu mechi ni ya kwetu na timu ni yetu, na tumekubaliana kwamba bosi amerudi, tunajenga timu na tuna timu ambayo kweli tumeona usajili unafanyika, umefanyika usajili ambao ni mkubwa na mzuri. Kikubwa ni kwamba wale wachezaji waliokuja sasa waje wafanye vitu vizuri na vikubwa ili kuwapa support. Kama mchezaji namba 12 uwanjani, lazima uende uwanjani kuisupport timu yako ili uwe na uhuru wa kusemea timu yako na kuizomea timu yako na kuishabikia timu yako, kwa sababu kazi ya shabiki ni kazi yake ni mbili, kushangilia na kuzomea.
Moja.
Kwa sababu huwezi kufanya vibaya kila wakati alafu Tukakushangilia, lazima tutakuzomea. Na ukifanya vizuri tutakushangilia na tutakuimba na utakuwa mtu mkubwa sana. Kwa hiyo nafikiri mashabiki waje uwanjani, ni mechi ambayo sio nyepesi, ni mechi ngumu. Na pia watu wasibebe matokeo yao na matumaini yao makubwa, sio tu kwa Simba, pia kwa timu nyingine. Wasibebe matumaini makubwa na matokeo yao kuja uwanjani, kwa sababu mpira unachezwa uwanjani na huu mpira utabadilika kwa safari hii, kwa sababu tumechoka kufungwa fungwa. Tunataka ushindi Jumamosi, tunataka furaha, na mashabiki wa na wachezaji wetu, benchi la ufundi linajua kwamba tunataka ushindi, tunataka furaha, tunataka pointi 3 kwa hiyo mechi, tunataka kushinda. Na kama tunataka hivyo, manake wanatakiwa kwenda kupambana uwanjani na kutupa furaha. Na mimi naamini kwamba ni mechi ambayo Simba itaenda kupata furaha kubwa Jumamosi.
Okay. Na Aggy, umeelezea vizuri sana.
Yeah.
Unaweza ukatuambia kwa mfano Simba kama Simba, kwa jinsi kwa wewe kama wewe hapo unaipa asilimia ngapi kuelekea kwenye mechi ya hii? Achana na hizi analysis na nini na nini na nini. Wewe kama shabiki wa Simba unaipa asilimia ngapi kwamba itashinda mchezo?
Nikiongea kimpira kama shabiki mzoefu mpira, Simba ndio inaonekana ni timu dhaifu kuelekea kwenye mechi ya Jumamosi, si ndivyo?
Okay.
Kwa sababu Yanga wametoka kutufunga mara kadhaa. Mbali na kutufunga pia ukiangalia hata mizani wao bado wana wachezaji bora kwa sababu hawajafanya mabadiliko makubwa kwenye usajili wao. Kwa asilimia kubwa wana wachezaji wale wale na wamefanya maboresho madogo kuliko sisi.
Yes.
Robo tatu ya timu imefanyiwa mabadiliko. Kwa hiyo ukiangalia tu kwa hali ya kawaida au kwa jicho kawaida, unaona kabisa Simba ndo timu ambayo inapewa nafasi ndogo kuelekea mechi ya Jumamosi. Lakini mimi naamini kile ambacho kinapewa udogo ndicho ambacho kinakuja kuibuka na ushindi, kwa sababu na mimi ni Simba, ni timu yangu, natamani ushindi.
Kinafanya makubwa. Ndio.
Kwa hiyo kama natamani ushindi lazima niinenee mazuri timu yangu. Kwa hiyo naamini kwamba kwa mechi ya Jumamosi ambayo ni mechi ya kubwa, ni dabi, dabi ya Kariakoo tuseme Tanzania. Ukiangalia sasa hivi East Africa, Afrika sasa hivi nzima watu wanaangalia hiyo mechi, ni mechi kubwa.
Yeah.
Sasa kwenye dabi huwa hamna mdogo.
Yeah.
Ukichukulia dabi hakuna mdogo. Ila ukienda kiuhalisia kwenye mpira ndo tunasema Simba inaonekana timu fulani, Yanga inaonekana kwa timu fulani, lakini kiuhalisia kwenye dabi hakuna mdogo. Dabi ni dabi, yoyote anaweza kuibuka mshindi, na yule ambaye mnamuona dhaifu au mnamuona ana kikosi cha hovyo hovyo au hajajipanga vizuri au amefanya mabadiliko makubwa kuliko wewe ambao una kikosi kikubwa, kikosi ambacho hakijabadilika kwa misimu kadhaa, tunaweza kuibuka washindi. Na mimi imani yangu ni kubwa kwa Simba. So naamini kwamba Jumamosi tunaenda kuwa washindi, na ili kufanya vizuri na kuondoa ile sintofahamu ambapo ilikuwepo ndani ya Simba ni kumfunga Yanga. Na ukimfunga Yanga au ukimfunga mtani wako unajisafishia njia nzuri ya kuwa bingwa. Sasa kama tunataka ubingwa maybe au tunataka kufanya vizuri, lazima tumfunge, ufunge hizi timu kubwa. Kwa hiyo timu kubwa ni Yanga, kwa hiyo lazima tunatakiwa tumfunge. Ni mechi ambayo sio nyepesi, ni mechi ngumu, lakini ushindi unatakiwa.
Okay. Chama likuma alivyoondoka?
Kwanza aliniuma hapo kwenye kuniuma, hapana. Kwa sababu tetesi za Chama kuondoka zilikuwa za muda mrefu. Kwa kama kulikuwa kuna maumivu mwanzoni yalikuwa anaenda mpaka anaondoka ilikuwa tayari. Na mimi kitu ninachoamini, mchezaji bana, mpira ni kazi yake. Pale anapoona kuna maslahi, anapoona panamfaa, aende, kwa sababu ile ni kazi, yeye anatafuta kula yake. Na ukiangalia Chama ni umri ushaenda. Akipata mahali wanamwekea, na jamaa zetu wale walishamsajili Chama muda mrefu sana. Yaani walikuwa wanamsajili kila msimu, ikishafika tufika mwisho wa msimu wanamsajili, aendi, wanamsajili aendi.
Siku nyingi.
Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni wakati wao wa kumpata na mtu anaangalia maslahi, kwa hiyo ikaamua kwenda huko. Mimi haijaniuma.
Unaamini Faisal akija Simba anaweza kupata namba kwenye kikosi cha kwanza?
Anapata. Kama mzawa anapata namba, na Na Faisal ni mchezaji mzuri. Mimi kama shabiki wa Simba na declare leo hata akisema Faisal anakuja Simba, mi nitapiga makofi sana.
Makofi mengi.
Na mtamani kwa sababu ni mchezaji ambaye sote tunamuona. Mapambano yake uwanjani, the way anacheza na kuipambania kwa nafasi anayocheza Simba anapata nafasi ya kucheza sana. Tena kwenye kikosi cha kwanza akija leo anapata.
Kwa maana yake unamaanisha Jean Charles huwa atakaa benchi, acheze Faisal.
Anacheza kwa sababu ni mchezaji bora, na ukiangalia tunahitaji kikosi kipana zaidi kwa Simba, na ukimwangalia kocha wa Simba ni kocha ambaye anaamini sana katika wazawa, na yeye ni mzawa Mtanzania, anaweza kupata nafasi.
Okay.
Yeah.
Aggy, kwa kumaliza malizia swali la kichokozi kidogo. Bado production crew yangu hapa nafikiri wengi hawajaoa. Umeolewa?
Okay, Mungu. Mimi nipo single ila sitafuti.
Hutafuti.
Sitafuti.
Hapa kwenye single elezea vizuri kwamba uko single kwa maana haujaolewa au uko single kwa hauna mtu.
Ukiwa single si hauna mtu.
Okay.
Yes.
Kwa hauko kwenye mahusiano sasa hivi.
Yeah.
Kwa vijana wangu mmoja akitaka production crew hapa ukiangalia uone hata mmoja.
Sitafuti. Sitafuti. Ningekuwa maybe na mind yangu nimeseti kutafuta mtu, basi maybe ningekuwa nishamuona, kwa sababu sitafuti.
Okay.
Na au nachukulia kama kaka zangu tu. Na.
Anyway, tutonye kidogo. Unapenda let's say kwamba tayari ushampata sasa. Katika kumpata huyo mtu ambaye pengine unatamani kuwa naye, unatamani kuwa na mtu wa namna gani?
Sasa kama sitafuti tena natamani tena kuwa na mtu wa hivyo wa vipi?
Siku kwa ukiamua kutafuta.
Nikiamua uzeeni. Okay. Kwanza awe mtu ambaye ana support kile ambacho mimi nakipenda. Unajua tayari nimesha seti vitu vyangu. Yaani niko kwenye vitu ambavyo vinaonekana nafanya nini, napenda nini. Lakini akiwa mtu ambaye anapenda na kusupport kile anachokifanya, nafikiri ana nafasi kubwa sana.
Kwa hiyo akija tu anaye support tu basi, bila regardless ana tabia gani.
Yaani hiyo ni nafasi kubwa, maana vingine vinafuata.
Tunasema added advantage, sio? Okay. Kwa kumalizia, hebu zungumza na wanasimba kwa kile ambacho nahisi umekisahau labda katika mazungumzo yetu.
Ya, katika vitu ambavyo nimevisahau, tusisahau kwamba tuna Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafanya kazi kubwa sana kwenye mpira wetu. Mama anasupport mpira, na kama nchi pia sasa hivi kuna jambo kubwa la kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura kwenye serikali za mitaa. Kwa hiyo mimi nitawaambia wana Simba na Watanzania kwa ujumla, tuendelee kujiandikisha ili tarehe 27 tuweze kwenda kupiga kura na kuchagua viongozi ambao ni sahihi, ambao watatuongoza, kwa sababu hata mimi mwana Simba lakini na kiongozi wangu wa serikali za mitaa.
Okay.
Kwa hiyo tuende tukachague viongozi ambao watatufaa na ambao watakuja kutuongoza na kufanya kazi kubwa. Pia support kwa mama kwa sababu anafanya kazi kubwa. Mama ana support mpira, tunaona magoli ya mama sio tu kwa timu ya Simba, kwa timu ya taifa, pia kwa timu nyingine kwenye michuano ya kimataifa. Mama ana support mpira na anapenda mpira, kwa hiyo tuendelee kumuunga mkono katika mambo ya football. Lakini pia niwaambie wana Simba na mashabiki wenzangu, twende uwanjani tukate tiketi na tuendelee kuisupport timu yetu. Timu ikifanya vibaya ni ya kwetu na inapofanya vizuri ni ya kwetu, na pia tusiogope kuisemea timu yetu pia inapofanya vibaya. Tusiwe tunaumia moyoni. Njia nzuri ya kujijenga na kujiweka imara ni pale ambako unakosea, unasema hapa nimekosea, hapa umekosea, twende tufanye hivi na ili tuweze kufika mbele zaidi. Kwa hiyo tusiwe na hofu ya kuizungumzia timu yetu, kwa sababu ndio timu tuliochagua na ndio furaha tuliokuwa nayo sasa hivi.
Cha mwisho kabisa, kwa sababu ni cha muhimu kitaka kusahaulika, timu ya taifa imepoteza ikiwa nyumbani. Nafasi yake unaiona ya kundi H?
Kimpira tuna nafasi kama tukishinda mechi zinazokuja, maana tuna nafasi ya kuvuka. Sasa hilo la kushinda na kushinda mechi zote nafikiri ni jambo la kocha na benchi lake la ufundi na wachezaji. Sisi kama mashabiki ukituuliza tutakwambia Tukiweka zile possibility tunasema tuna uwezo wa kufanya hivyo na kunini, lakini je, wao wamejipangaje? Tukijipanga vizuri tukashinda mechi mbili, moja tunayo nyumbani, nyingine tuko nayo Ethiopia I think, tunaweza kuvuka. Lakini je, wao wako tayari? Wana ule utayari? Kwa sababu then nilivyoona timu inacheza juzi, oh, timu imecheza vizuri kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, dakika za mwishoni naona wenzetu wanafanya sabu, wanafanya mabadiliko, lakini sisi tumekaa tunaona wachezaji kwa kiasi kikubwa wamechoka wengine na mambo mengine, lakini mabadiliko yao ndio yamefanya sisi tumeweza kufungwa zile goli mbili.
Ilikuchosha. Ilikuumiza kiasi gani?
Imeniumiza. Mimi goli la kwanza nimefungwa, la pili karibia nafika nyumbani. Niliondoka. Alafu kingine kilichonishangaza ambacho pia nataka kuongea na Watanzania. Unajua hakuna kitu kizuri kama kuwa wazalendo. Mimi leo nikifa sipelekwi Kenya, sipelekwi Kongo, nitazikwa Tanzania. Nusu ya uwanja wa Taifa, ukiacha wale wanafunzi waliojaa uwanjani kwa sababu ya bure, nusu yao walikuwa wa Kongo.
Wa Kongo.
Najiuliza wale wa Kongo walitoka Kongo kuja kushabikia timu yao ya taifa, au walikuwa Watanzania ambao ni wa Kongo, au ni Watanzania wamevaa jezi za Kongo? Sasa kuna jambo la kujiuliza na kujiambia kama tunaweza kuzisupport timu zetu za Simba na Yanga, tunajaza uwanja, tunasafiri kwenda popote pale.
Nasafiri.
Lakini niliona mabasi mengi, inawezekana Wakongo pia walikuja kutoka kwao wakaja kuisupport timu yao. Kuna haja ya sisi kama Watanzania kuisupport timu yetu na kuipenda timu yetu ya taifa, kwa sababu lazima tuwe wazalendo na nchi yetu. Hii ndio nchi yetu, hatuna nchi nyingine ya kukimbilia. Wewe leo ikitokea nini utaenda wapi? Wewe ni Mtanzania, Mtanzania halisi. Kwa hiyo jamani, tuisupport timu ya taifa. Ni timu ya kwetu sisi, ni nchi yetu, ndio uzalendo wetu sisi. Lakini nimeshangaa kulikuwa kuna tiketi za bure, maanake watu waingie bure. Watu walishindwa kuja uwanjani. Lakini hebu weka bure kwenye mechi ya Yanga inacheza labda na timu fulani, uone kama vile wanavunjana miguu. Bora sisi Simba ambao hatujazoea vya bure, lakini kuna timu moja bure, wakiweka bure pale watu wanavunjana.
Wanavunja mageti. Acha bwana.
Uone watu wanavyoenda pale wanavunjana, wamekanyagana, wanaumizana, wengine hospitali, wengine wamefanya hivi kwa sababu ya bure. Lakini kwenye timu ya taifa Wakongo walituzidi juzi, na mimi niwapongeze kweli, na wanashangilia, wamekuja wametufunga na kutupigia makelele, wametupigia. Tuko kwetu Tanzania, nchini kwetu.
Ongea na Simba cha mwisho.
Tuvaje. Waje uwanjani Jumamosi, tunapata ushindi. Yes.
Kabisa. Bwana, na nikushukuru Aggy kwa kuja, kwa muda wako, kwa heshima yako pia ambayo umeweza kuionyesha kwenye taasisi yetu ya Global TV, kufika hapa kwenye studio zetu zilizopo Sinza Mori jijini Dar es Salaam.
Yeah.
Nikushukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru sana na nafurahi kufika hapa.
Hapa ni nyumbani.
Sikuwahi kufika, nilikuwa nasikia tu Global Global. Sikuwahi kufika, leo nimefika, so nimeona kumbe ni dude likubwa. Mimi nikajua labda maybe kumbe dude bana.
Kwamba kichumba fulani hivi. Sasa ukiona hii mic hata uwanjani ikimbilie sana kwa sababu hapa ni nyumbani.
Mimi nitamwambia bosi wa Global atuwekee lift.
Sawa bwana, hayo yalikuwa ni mazungumzo yetu kati yangu mimi James Shabasheka na Aggy Simba, kwa maana Agnes Daniel. Huyu ni mwenyeji kabisa wa wilaya Babati mkoani Manyara, lakini ni raia kutoka Tanzania ambaye anaishi mitaa hapa hapa mjini. Sitaki kusema maana vijana bwana wanaweza kaenda kumvamia. Anyway, na naitwa James Shabasheka. Show ilikuwa nzuri, naamini umefaidika vya kutosha, umejifunza mambo mengi, umepata kujua nini ambacho amekizungumza na vitu ambavyo vingi ambavyo ulikuwa vifahamu kupitia Agnes Simba. Ameweza kukuelezea kwa kinagaubaga kabisa. Hadi wakati mwingine. Hii ni Global TV, ulipo tupo. Asante.
Watoto 1500 wanahitaji msaada wa matibabu ya moyo katika taasisi ya moyo Jakaya Kikwete JKCI. Heart Team Africa Foundation kwa kushirikiana na JKCI wameandaa harambee itakayofanyika Novemba 2 mwaka huu katika hoteli ya Johari Rotana. Serikali chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ikichangia 70% ya gharama za matibabu ya watoto, na sasa tunahitaji msaada wako wa 30% ili kutimiza matibabu haya. Mgeni rasmi ni Rais mstaafu Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete. Tunaomba sekta za umma, binafsi, angels, wafanya biashara, balozi, vilabu vya michezo kuungana nasi. Unaweza kuchangia kupitia akaunti namba zifuatazo: Tia Nuru, Gusa Mioyo, Leta Matumaini kwa Watoto.